Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu taala hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutuwezesha tena leo na kutuafikisha katika mwendelezo wa darsa zetu na kitabu chetu cha Sahihu Sifatu Salati Nabii. Na leo biiznillahi taala tutaondokea ukurasa namba 30 katika mlango unaosema wujubu istiqbalu alqibla fi salati, kuwajibika kuelekea qibla wakati tunatekeleza ibada ya swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuelekea hichi kibla tunachoelekea, kibla cha Makka, alikuwa akielekea kibla cha Baitul Maqdis takriban kwa miaka 10 alikuwa akielekea huko, na hii ni kwa sababu ndiyo kibla cha mwanzo. Wakati yuko katika mji wa Makka alikuwa Mtume hatumii kibla hichi tunachoelekea sasa hivi. Al-aslu fihi qawlihi ta'ala, asli ndani yake kauli yake Allah aliposema, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akielekea kibla cha Baitul Maqdis, ndiyo kibla cha mwanzo, ndiyo kibla cha Mayahudi. Mayahudi wakamfanyia bugudha, wakawa wanamwambia, we Muhammad, atakrahu alihatana, unawachukia waungu wetu, watatbau qiblatana, na unafuata kibla chetu. Basi na kibla acha, sio unachukia waungu lakini kibla unafuata. Mtume akawa yanamuudhi haya maneno, ikawa ana hamu ije amri imuamrishe kwamba aache kuelekea kibla hicho na aelekezwe kibla cha Maka, na alikuwa akipenda Mtume aelekee pale Maka. Ikawa sasa yeye kila akikaa Mtume anaangalia juu tu, je, hauji wahai nikabadilishiwa kibla? Mpaka pale ambapo Allah alipoteremsha aya, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, tumeona Muhammad ukigeuza geuza uso wako ukiangalia mbinguni, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakugeuza kile kibla ambacho wewe unachokiridhia. Akaambiwa sasa, fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, kuanzia muda huu sasa kibla chako elekeza msikiti mtukufu, yani msikiti wa Makka, acha kibla hicho cha Baitul Maqdis. Kwa ndio maana Mtume anaitwa Imamul Qiblataini, kwamba aliswali kibla cha Baitul Maqdis na akaelekezwa katika kibla cha Makka. Wakati kimeelekezwa kibla hichi, kulikuwa na maswahaba wao bado hawajapata taarifa, ndio wakapita wenzi wao wale waliokuwa wameshapata taarifa, wenzao wanaswali Hali ya kuwa wameelekea kibla kile kile cha Baitul Maqdis. Wakawaambia tumeshaamrishwa kibla chengine, huko siko tena, na wao wakageuka pale pale. Ndio swala pekee iliyoswaliwa kwa vibla viwili. Takbiratul ihram walikuwa wameelekea kibla cha Baitul Maqdis, lakini wakamalizia swala yao kwa kibla cha msikiti mtukufu wa Makka. Kwa hiyo Allah anasema katika Qur'an, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa min haythu kharajta, na utakapotoka kuelekea popote kule, fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekeza uso wako upande wa msikiti mtakatifu. Hicho ndicho kibla chako. Wa haithu ma kuntum, na nyinyi popote mlipo umma wake. Wakati inazungumzwa aya hii ndio kwa wakati ule mpaka wakati huu. Fawallu wujuhakum shatrahu, na nyinyi elekezeni nyuso zenu upande huo huo. Kaambiwa Mtume kwanza, wa min haythu kharajta, na popote utakapotoka kuelekea mahala popote, fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu. Wa haithu ma kuntum, na nyinyi popote mlipo, fawallu wujuhakum shatra, elekezeni nyuso zenu upande huo huo wa msikiti mtukufu. Walmuradu bilmasjidi alharam, na makusudio msikiti mtukufu, huna ainul Kaaba, ni kule katika upande wa Kaaba. Walidhalika, na hayo adillatun adida, kuna dalili nyingi kabisa. Fa an sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdallah bin Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili. Inapokuja radhiyallahu anhuma, maana yake wote wawili ni maswahaba. Abdallah bin Abbas ametajwa Ibnu Abbas. Ibnu Abbas jina lake anaitwa Abdallah bin Abbas bin Abdul Muttalib, ndugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote ni simba kwa simba. Huyu anaitwa Abdallah bin Abbas bin Abdul Muttalib, na Mtume anaitwa Muhammad bin Abdillahi bin Abdul Muttalib. Kwa Abdallah bin Abbas ni sahaba na baba yake Abbas ni sahaba, ndio maana inakuja radhiyallahu anhuma. Fa an sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdallah bin Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, yeye na baba yake, amesema lamma dakhala an-nabiyyu al-baita, wakati ambapo mtume alipoingia katika nyumba ya Kaaba. Kaaba mwanzo ilikuwa iko chini ya mikono ya makafir, na mlikuwa na masanamu mingi takriban 300 yalikuwemo mle. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yeye anaishi Madina, huku Makka Kaaba walikuwa watu wakifanya ibada zao za kishirikina, na ndani ya Kaaba yalikuwemo masanamu. Lakini Mtume alipokuja kuikomboa Makka katika fathu Makka, ndipo sasa ikawa Kaaba chini ya mikono ya Waislamu, na Mtume kaikomboa Makka bila hata ya mapigano. Na Makka ni mji mtukufu, ndio kule Allah anasema wa hadha albaladil amin, mji wa Makka ni mji mtukufu ambao haimwagiki damu, hakuna mapigano. Na ndiyo maana vita vyote vilivyopiganwa havikupiganwa Makka, vilipiganwa Madina. Vita vya Badri vilipiganwa Madina, vita vya Uhudi vile vile Madina. Kaaba hapa katika mji wa Makka ni mji mtukufu, ni mji wa amani, na aliuombea Nabii Ibrahim aliposema rabbi ja'al hadha albalada amina, ewe Mola Ujalie ufanye huu mji wa Makka uwe ni mji wa amani. Wajnubuni wa baniya an na'budu al-asnam, na uniepushe mimi na kizazi changu kuabudia masanamu. Kwa hiyo pakahalalishwa vita ama pakahalalishwa mapigano katika mji wa Makka kwa muda wa saa moja, ndiyo fathu Makka. Lakini Mtume akaifungua Makka bila ya kumwagika damu, hayakuja mapigano. Walipoingia katika mji wa Makka, zikenda kuchukuliwa funguo za Kaaba. Zilikuwa zikikamatwa funguo hizo na bwana mmoja anaitwa Uthman bin Talha. Alikuwa ni kafiri huyu Uthman bin Talha. Zikachukuliwa funguo, kafunguliwa Kaaba, ikasafishwa, ikatolewa masanamu, ikawa safi. Funguo hakutaka kurejeshewa tena yule bwana. Ndipo mpaka ikaja aya, Allah anamwambia Mtume, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, funguo zirejesheni kule kule mlipozichukua. Zikarejeshwa funguo, yule bwana akajua hii dini ni ya kweli bwana, tumewapiga vita hawa leo hii kwamba wao wana nguvu, funguo wanaturejeshea sie. Akasema hii dini ya kweli, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Akaingia katika Uislamu. Sasa anasema Abdullah bin Abbas, lamma dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam albaita, wakati alipoingia Mtume katika nyumba ya Kaaba, daa fi nawahihi kulliha, Mtume aliomba katika sehemu yake zote, katika sehemu zake zote. Walam yusalli, na wala hakusali, hata kharaja minhu, mpaka akatoka. Falamma kharaja, alipotoka Mtume, rakaa rakaataini fi qubbila alkaaba, akaswali Mtume rakaa mbili mbele ya ile Kaaba. Waqala, na akasema Mtume, hadha alqibla, hichi ni qibla. Wa an sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema, istaqbil alqibla, elekea kibla, wakabbir, na ulete takbira. Wastiqbalu alqibla, na huku kuelekea kibla, shartun fi sihhati salati, ni sharti katika kusihi swala. Ukiswali kinyume na upande wa kibla, swala yako itakuwa ni batil. Na hapa tufahamu kuna shurutu wujubi salati na shurutu sihhati salati, sharti za kuwajibikiwa swala na kuna sharti za kusihi swala. Lazima zifahamike kwa kila mwenye kuswala, nitakuwa afahamu shurutu wujubi swala, sharti ya kuwajibikiwa kuswali. Kwanza ya mwanzo alislam, lazima mtu awe Muislamu. Kafiri hajawajibishiwa swala. Amena rafiki yangu si Muislamu, lakini anakuja msikitini anaswali, huyo anakuja kucheza tu, hajawajibikiwa swala yeye. Ili awajibikiwe swala, kwanza awe Muislamu, atamke shahada. Na ndiyo maana katika nguzo za Uislamu tunakuta nguzo ya mwanzo shahadatu an la ilaha illa Allah, ushuhudie kwamba Allah yeye ni mmoja, alafu ndio kusimamisha swala. Kwa sharti za kuwajibikiwa sala, ni nani aliyewajibikiwa swala? Aliyewajibikiwa swala kwanza anatakiwa awe Muislamu, asiwe kafir. Sharti ya pili albulughu, awe amebaleghe. Sasa ikiwa huyu mtoto hajabaleghe, tumfukuze msikitini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, murru auladakum bisalati, wafundisheni watoto wenu kutekeleza ibada ya swala. Wahum abnau sab'a sinina, pale ambapo wana umri wa miaka 7. Mwafundishe watoto, muwachukue misikitini wazoee, muwape mafunzo katika umri wa miaka 7. Wadhribuhum bitarakiha, na wapigeni mikwaju, wachapeni kwa kuiwacha swala. Wahum abnau ashara, watapofikia umri wa miaka 10. Kwa nini hujaswali wewe? Hapo uanze kumchapachapa kuonesha uzito wa ibada ya swala. Lakini tunao watoto wetu majumbani, tunakaa nao kwenye ma TV. Watoto hawana utaratibu wa kufundishwa swala, hawana utaratibu wa kumjua Mola wao. Watoto hao hao tunawaachia kuweza kuyaangalia mambo yale ya kiulimwengu yenye kuondosha maadili yao. Albulughu, sharti ya pili ya mwenye kuwajibikiwa swala awe amebaleghe. Na ndio maana imekuja kule katika hadithi, rufia alqalam ani thalatha, kalamu ya kuandikiwa matendo ya mja inasimamishwa kwa watu watatu. Anil majnun, kwa mgonjwa wa akili, hatta yafiqa, mpaka apoe. Akiwa na akili yake haiko barabara, haandikiwi kwamba kafanya makosa madamu ndio hana akili. Lakini pia vile vile na aliyelala, wa anin naim, na aliyelala hatta yastayqidha, mpaka aamke. Aliyelala wakati ule amelala, hata kama atafanya mambo machafu katika kulala kwake, haandikiwi makosa mpaka amke. Ndiyo maana unakuta kwamba mtu amelala anaota anafanya tendo la ndoa na akiamka kajichafua, haandikiwi makosa. Na ndio maana hata mwezi wa Ramadhani kitokelea hivyo, kafunga amelala kaota, funga yake ni sahihi, alimradi ajitoharishe na aendelee na ibada tu. Kwa hiyo mwenye kulala haandikiwi makosa. Na ndio maana hata kama mtu pengine labda aliswali salatul asri akarudi nyumbani kapumzika, usingizi umemchukua mkali mno, hakuamka tena siku ile mpaka siku ya pili alfajiri, kakosa salatul magharibi na salatul isha, haandikiwi madhambi, isipokuwa pale ambapo anapoamka anatakiwa azilete zile swala. Wa anin naimi hatta yastayqidha, na kwa aliyelala mpaka aamke. Wa aniswabii, na kwa mtoto mdogo, hatta yahtalima, mpaka abaleghe. Katika utoto wake haandikiwi makosa mpaka atakapobaleghe, pale akili yake iko timamu, tena awe baleghe awe akil, hapo tena ndio daftari lake ataanza kuandikiwa. Kwa hiyo miongoni mwa sharti za kuwajibikia swala awe mtu baleghe, alafu awe na akili. Na sharti ya tatu, alkhulu min almawani, aepukane na vizuizi. Kataharati min alhaidhi, kama wanawake vile watuharike kutokana na hedhi, wanifasi, na nifasi, hawawezi kuswali wakiwa katika hali hiyo. Kwa hizo ni sharti za kuwajibikiwa kuswali, lakini kuna sharti za kusuhi ile sala. Ili swala isihi kuna sharti gani? Sharti ya kwanza, dukhulul waqti, iwe ule wakati umeshaingia. Ukiswali kinyume na wakati, swala itakuwa haikubaliki. Dukhulul waqti, iingie wakati. Sharti ya pili, at-taharatu min alhadathaini al-akbar wal-asghar, kujitoharisha mtu kutokana na hadathi mbili, hadathi ndogo na hadathi kubwa. Wa taharatul badani, na kujitoharisha kiwiliwili. Wathaubi, na kuisafisha nguo. Walmakani min alhaidhi min alkhubuthi, na mahala kutokana na uchafu. Sharti ya tatu, satrul aura, kujisitiri, usije ukaswali aliyakuwa uko uchi.
Na uchi unajulikana wa mwanamme kuanzia wapi mpaka wapi. Wa auratu rajulu ma baina sura warukba, kati ya kitovu chake na magoti yake. Kutoka hapa huku kote kwa mwanamme sio uchi, lakini kutoka kwenye kitovu mpaka kwenye magoti huku ndiyo uchi. Kwa magoti afunike. Kwa mwanamme anaweza akaswali kajifunika shuka hapa tu, alafu likavuka kwenye magoti yake, basi hapo hayuko uchi huyo. Lakini mwanamke jamii badaniha, kiwiliwili chake chote mwanamke ni uchi, illa alwajha walkaffai, isipokuwa ni uso wake na viganja vyake. Lakini wanawake wa Kiislamu sasa wanajiachia sana. Utamkuta mwanamke wa Kiislamu kakaa kichwa wazi, nywele zinaonekana, hajui thamani ya nywele. Mwanamke ule unywele mmoja tu kuonekana na mwanamme aliyokuwa sio halali yake, dhambi yake ni kubwa, dhambi yake ni kubwa. Seuze mwanamke kakaa kichwa wazi. Na siku hizi wana kila aina ya show, anavaa mtandio wake anaufunga hapa, nywele za hapa mbele kidogo anatiatia mafuta, alafu anaacha watu waone ana nywele nzuri. Au anajifunga mtandio wake alafu kwenye masikio humu anavaa kama herini, anauacha kidogo ili watu wamuone. Wote ni uchi kwa mwanamke huo, na yaumal qiyama atakuja kuadhibiwa kwa jambo hili. Mwanamke mwili wake wote ni uchi isipokuwa uso na viganja vyake, anapokuwa na watu wengine. Akiwa na mumewe hakuna tatizo akionekana. Seuze kwenye mavazi, imekuwa ndio fashion, mwanamke havai nguo kama haijambana. Yote haya ni kwenda kinyume na utaratibu wa dini. Mwanamke umbile lake anatakiwa awe ni stara, haijalishi anaenda shughulini, anaenda harusini. Uislamu umemtaka mwanamke na stara yake katika muamala wake wote. Sio ame nenda shughulini sasa hivi niache imenivae kwa ajili ya shughuli tu. Uislamu hautaki hivyo. Unamtaka mwanamke ajihifadhi mwili wake kama ilivyokuja katika Qur'an. Kwa hiyo mwanamke aonekane viganja vyake na uso wake, sio aonekane maeneo mengine. Ni haramu kufanya hivyo, na yaumal qiyama ataadhibiwa. Na Mtume alipokwenda safari yake Isra wal Miraj, akawakuta wanawake wingi wanaadhibiwa kwa makosa kama haya wanaoyafanya. Kwa hiyo vile vile miongoni mwa sharti za kusihi swala satrul aura. Au utajiuliza, mbona akiwa kwenye swala mwanamke haswali hali ya kuwa kichwa wazi? Kwa nini anajistiri pale? Kwanza swala yake haitosihi, lakini pia na Allah hakutaka isipokuwa awe yuko katika hali ya stara. Kwa hiyo katika mazingira yote. Lakini na jambo la nne, istiqbalul qibla, ni kule kuelekea qibla ma'al qudra, pamoja na kuweza, yani kukijua kile kibla kiko wapi katika mazingira mengine. Kwa anasema wastiqbalul qibla, na kule kukielekea kibla, shartun fi sihhati salati, ni sharti katika kusihi swala. Illa fi halaini, isipokuwa katika hali mbili unaweza ukasali hata kama hujaelekea kibla. Hali ya kwanza, fi shiddati lkhawfi, katika vita. Na swala ya vita ziko namna tatu. Vita vya jihadi, kwa uzito wa ibada ya swala, Mtume na maswahaba wanatoka kwenda kwenye vita vya jihadi, wanaipigania dini ya Allah. Hebu mtu atafakari, muda wa swala unafika, wanatakiwa waswali. Sasa kwa nini waswali? Hawa si wanaipigania dini ya Allah, wasameheke tu, wanatakiwa waswali. Sasa wewe Muislamu unapitwa na swala bure bure tu kwa sababu leo Yanga, sijui Yanga na Simba au Yanga Day sijui Simba Day, ukae uwanjani kule kutoka saa 6 mpaka usiku saa 2 za usiku au saa 4. Ibada zote zinakupita alizokuamrisha Mola wako. Ni msiba mkubwa na ni mtihani mkubwa na ni makosa yaliyokuwa makubwa. Kupitwa swala kwa jambo la upuuzi upuuzi tu ni makosa na utakuja kuadhibiwa yauma alqiyama. Kumbuka kwamba imeshaandikwa na wala haifutiki kabisa. Fi shiddati alkhawfi, katika vita vya jihadi, makafiri na Waislamu wanapigana kwa mapanga, muda wa swala umefika, wanatakiwa waswali. Wataswali kwa namna tatu, inategemea. Pengine vita labda vimesita au vita havijaanza, maadui wako katika upande wa kibla kule, tuchukulie kule ndiyo kibla, maadui wako kule, Waislamu wako huku. Wataswali kwa utaratibu huu, imamu atakuwa mbele na makundi mawili atapanga swafu, na watafanya swala ya kupunguza, ataswali rakaa mbili mbili, swala za rakaa nne. Imamu ataswali nao wote wale makundi mawili, watarukuu wote kwa pamoja. Wakati wa kusujudu, litasjudu lile kundi la mwanzo, lila nyuma kidogo liko la tahadhari la waangalia wasije wakawashambulia maadui. Wakirudi wale kwenye sijida, wataenda hawa wa nyuma, hivyo hivyo mpaka watakamilisha swala yao. Aina ya pili, kundi la maadui liko upande ambao uliokuwa sio wa kibla. Mathalan, maadui tumewapa mgongo, kibla kiko huku, imam ataswali na kundi moja, kundi moja litabaki huku nyuma linalinda, limeshika silaha zao kama risasi, kama mapanga, liko attention linawaangalia wale maadui. Ataswali na kundi moja imam rakaa moja. Baada ya kumaliza kuswali nao rakaa moja, imamu yeye atasimama juu. Raka ya pili yeye haendi imamu, lile kundi litakamilisha lenyewe raka ya pili. Wakimaliza wale watatoa salamu, imamu atabaki kasimama. Hawa waliotoa salamu wataondoka hapa, watakuja kukava kwa wenzi wao. Hawa wataondoka waje wasali, wale watashika wanalinda. Imamu yuko juu. Hawa mara pili sasa watamfata imamu raka yake ya pili, imamu wao itakuwa ni ya kwanza. Atarukuu nao mpaka atasujudu nao. Wakifika kwenye tashahudi, imam yeye ni rakaa ya pili, imam atasita pale kwenye tashahudi, na hawa ni rakaa moja, watasimama wenyewe waikamilishe rakaa moja. Imamu atawasubiri kwenye tashahudi. Wakifika kwenye tashahudi rakaa ya pili, atatoa salamu nao. Kwa hiyo imam kaswali na makundi yote mawili rakaa moja moja. Hiyo namna ya pili. Namna ya tatu, vita vimepamba moto, huyu kampiga yule, huyu kampiga huyu, panga zimekolea, muda wa swala umefika, wataswali hivyo hivyo, ndio fi shiddatil khawfi, wataswali hivyo hivyo. Mtu anapigana huko anaswali japo kwa ishara, kwa sababu ibada ya swala sio ibada ya maskhara. Wengi wetu kwamba tunaichukulia ibada ya swala ni ya kawaida, na ndio maana inafikia kwamba baadhi yetu au takriban asilimia kubwa wagonjwa mahospitalini hawaswali. Akalazwa fulani kapata kitanda haswali. Nani kakwambia umelazwa hospitali usiswali? Mtume anasemaje? Idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, ninapokuamrisheni jambo lileteni, lifanyeni kwa kadri mnavyoweza. Mgonjwa wa kulala kalala kwenye kitanda kichalichali, muda wa swala umeshafika, anatakiwa aswali japo kalala vile vile. Maadamu akili yake timamu, anatakiwa atekeleze ibada ya swala, na asipotekeleza ataandikiwa kwamba kaacha swala. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa namna muwezavyo. Swala ya mgonjwa anaweza akaswali kwa njia tofauti. Ima ataswali kwa kukaa, hawezi kusimama, hawezi kukaa, ataswali kwa kulala kiubavu ubavu. Hata msikitini anaweza akaja mgonjwa akaswali akalala, tukaswali naye jamaa. Vipi swala ya mwenye kulala? Kama vile ambavyo tunavyomzika maiti kwenye kaburi, atalala kiubavu ubavu, ubavu wa kulia ataulalia chini, Alafu kichwa chake ataelekeza, uso wake utaelekea kibla, miguu yake itakuwa huku, kichwa kiko huku, anaelekea kibla, anaswali. Lakini pia kulala kichalichali, huyu yuko kichalichali kalala namna hii, ndio kwenye kitanda hapa, tuseme huku ndio kibla, kalala hivi, pengine kekewa mtu, haijawa sababu asiswali. Allahu akbar, anaswali namna hii. Wakati wa kurukuu, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allah. Ndio namna lazima atekeleze ibada ya swala maadamu akili yake ipo timamu. Maadamu akili ipo timamu, lazima atekeleze ibada ya swala. Kwa hiyo fi shiddatil khawfi, katika shida ya vita vimepamba moto, unaweza ukaswali japo hujaelekea kibla. Manake pale mara adui kenda huku, umemfuata huku, umemfuata huku, tayari utakuwa unazunguruka kwa umeruhusika. Kwa hizo ndio sehemu mbili, fi shiddatil khawfi wa fi nafilati fi safari, na katika swala ya sunna unapokuwa safarini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa safarini, kapanda mnyama wake, anaswali swala ya sunna kwenye yule mnyama katika upande aliyoelekea. Swala ya sunna tu, lakini swala ya faradhi huruhusiwi kuswali juu ya mnyama, unatakiwa ushuke. Vyombo hivi vya usafiri vimetofautiana, kuna ndege, kuna majahazi, maboti, lakini kuna gari. Ndege umeruhusika kuswali swala ya faradhi kwenye ndege, utaswali. Lakini umeruhusika kuswali swala ya faradhi kwenye boti. Madamu wewe ni mvuvi na nyendo wavuvi huku, uko baharini, adhuhuri imefika, usiseme mimi nitasubiri mpaka alasiri nirudi. Uko huko uliposwali, unaswali huko huko baharini, imma kwa kukaa, kwa hali yoyote unayoweza wewe utekeleze ibada ya swala. Usije ukasema mimi nasubiri mpaka nikirudi jioni nachanganya dhuhuri tena la asiri magharibi. Chukua udhu wako, lakini maji ya chumvi yale ni tohara, unatia udhu kule kule, unaswali kwa kadiri ya vile ambavyo Allah akuwezesha. Unatafuta kibla, umekipata sawa, hujakiona kibla, fa ainama tuwallu fa thamma wajha Allah. Kwa ukiwa katika chombo cha baharini umeruhusika kuswali swala ya faradhi kwenye chombo, kwenye ndege umeruhusika, lakini ukiwa kwenye gari hujaruhusika kuswali swala ya faradhi kwenye gari, na kwenye mnyama sambamba vile vile hujaruhusika. Unatakiwa kwenye mnyama ushuke uswali chini, kwenye gari ushuke uswali chini. Kwa nini? Uwezekano upo. Kwenye ndege huwezi ukashuka ukaswali angani, wala kwenye bahari huwezi ukashuka kwenye chombo ukaswali kwenye maji. Lakini katika nchi kavu unashuka kwenye gari unaswali njiani kwa swala ya faradhi. Ama swala ya sunna unaweza ukaswali kwenye gari au unaweza ukaswali kwenye mnyama uliyempanda. Kwa hiyo anasema fa amma shiddatul khawfi, ama katika vita, faliqaulihi ta'ala, kauli yake Allah, fa in khiftum farijalan au rukbana. Imetangulia aya, Allah anasema hafidhu ala salawati, hifadhini dhihifadhini swala, wasalati alwusta, na swala ya kati na kati. Wanazuoni wakatofautiana, wengine wamesema salatul asri, kwa sababu ndiyo swala ambayo malaika wanabadilisha zamu, na mwanadamu ana malaika, na hapa tulipo kila mmoja anao wake wawili, anapokwenda nao lifanya malaika wanao. Lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfi yahfadhunahu min amrillah. Malaika hao kazi yao wanadhibiti na kuandika yale ambao wanaoyafanya mwanadamu. Na mashallah, kwa hapa tulipo, malaika wa kheri huyu wa upande wa kulia anaandika thawabu tu, wala hasiti, anaandika tu, anaandika, tofauti na wa kushoto. Wa kushoto katulia mpaka ufanye baya, na hapo unapolifanya baya sio kwamba anaandika hapo hapo, subiri, huenda akaja akaleta toba huyu, subiri.
Lakini mashallah hapa anaandika, na unaondoka hapa kwa kikao hichi cha saa 1 hali ya kuwa wewe ni bilionea wa thawabu. Allah alipotwambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika mambo ya kheri kama haya. Kikao hichi wallahi kikaliwe kikao ulimwengu mzima, katika ikulu ya kimataifa, wakae watu kwa masaa watakayokaa, na sisi kwa muda wetu huu mdogo tu hawatuwezi wala hawatushindi kwa wema tunaopata hapa. Tunaandikiwa thawabu, Allah atuthibitishe, na tunafutiwa madhambi. Na tunaponyanyuka hapa, malaika wananadi kwa kusema qumu, simameni, rejeeni majumbani mwenu, maghfurun, mumesamehewa madhambi yenu kwa kikao hichi. Kwa hiyo Allah anasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta, na swala ya kati na kati. Hapo sema la asiri ndio wakati ambapo malaika walioingia alfajiri wanatoka. Malaika tulionao sasa hivi wameingia wakati wa la asiri, watatoka mpaka wakati wa salatu subuhi. Watakuja wengine watachukua nafasi kutoka subuhi mpaka la asiri. Kwa utakuta kwamba mambo mingi tunayoyafanya huko ulimwenguni tayari yana asili yake. Ndio maana hata maaskari wanabadilishana kwenye vituo, wanakaa hawa mpaka asubuhi, wanatoka wanaingia hawa. Hilo lilianza kwa malaika. Watakapotoka wala asiri, wakifika wataulizwa na Allah, hali ya kuwa Allah anajua. Kaifa taraktumul ibad, vipi huko mmewaacha waja wangu? Watasema malaika, ya Rabbi atainahum, tumewaendea wakati wa alfajiri, wa hum yusalluna, tukawakuta hali ya kuwa wanasali. Wataraknahum, na hivi sasa tumewaacha, wa hum yusalluna. Hujifakharishi mwanadamu, yani zinapelekwa ripoti kwa Mola wako, malaika wamekuacha unafanya ibada. Unaonaje akienda malaika kwa Mola wako akamwambia, ya Rabbi, tumewaacha huko wanakunywa ulevi na tumewaendea pia wanakunywa ulevi. Unajisikiaje zipelekwe taarifa kama hizi? Waqumu. Kwa hiyo Allah anasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wenye kutii. Fa in khiftum, pindi mkihofu, farijalan au rukubana, swalini hali ya kuwa mnatembea kwa miguu au mmepanda wanyama. Swalini hivyo, farijalan au rukubana, swalini mnatembea kwa miguu au mmepanda wanyama. Wa an Sayyidina Ibn Umar, na kutoka kwa Abdallah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili, kama kwa Ibn Abbas. Ibn Umar anaitwa Abdallah bin Umar bin al-Khattabi, ndiyo mtoto na baba Umar bin al-Khattabi. Fi tafsiri hadhihi al-aya, katika kuitafsiri hii aya, qala, amesema fa in kana khawfun, ikiwa kuna hofu, huwa ashaddu min dhalika, tena hofu iliyokuwa kubwa, swallu rijala, swalini hali ya kuwa mnatembea. Tukiswali kawaida, miongoni mwa nguzo za swala ina atmaanina fihi, kujituliza ndani yake. Lakini mkiwa na hofu, swalini huku mnatembea. Qiyaman, hali ya kuwa mmesimama, ala aqdamihim, juu ya miguu yao, au rukubanan, au wamepanda, mustaqbili alqibla, wawe wameelekea kibla, au ghairi mustaqbiliha, au hata kama hawajakielekea kibla. Kama qala Malik, kama alivyosema Imam Malik fil Muwatta'i, katika kitabu cha Muwatta'i katika juzu ya kwanza ukurasa 184, ukibahatika siku hiyo kitabu kiangalie. Wa huwa fil Bukhari, nayo katika Imam Bukhari aidan katika mujalladi wa 8 ukurasa 199 utakuta vile vile.
Qala Nafi'u, amesema Nafi, la ara, sioni mimi Abdullah bin Umar, huyo Abdullah bin Umar dhakara dhalika, ametaja hayo illa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kutoka kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Wa amma nafilatu fi safari, ama swala ya sunna ukiwa katika safari, fa an Sayyidina Ibn Umar radhiallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah bin Umar raza Allah ziwe juu yake amesema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, yusabbihu ala rahila, akiswali hali ya kuwa yuko katika kipando. Imetajwa sabih, maanake akiswali. Ikitajwa tasbih bi maana sala, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, ay sallu bukratan wa asila. Maana yake hapo yusabbihu ala rahila, akiswali juu ya kipando chake, qibala ay wajhin tawajjaha, kwa upande wowote kile kipando kilichoelekea, wayutiru alaiha, na akifanya witri juu yake, ghairi annahu, kinyume na yeye, la yusalli alaiha almaktuba, haswali sala ya faradhi hali ya kuwa amempanda mnyama, anashuka kwenye yule mnyama. Wa maana kana yusabbihu, na maana ya hilo neno kana yusabbihu, ay yusalli sunna, akiswali swala ya sunna. Na mwingine atakwambia kwani hii si sunna tu, kwani lazima hii sunna tu, kama anaidogesha fulani. Sunna haidogeshwi. Allah ametuambia wama atakumur rasulu fakhudhu, na yukupeni mtume apokeeni. Wama nahakum anhu fantahu, anayokukatazeni mtume komeni, yaacheni. Wa sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli ala rahilatihi, akiswali mtume juu ya kipando chake, haithu tawajjahat, upande wowote ule kipando kilichoelekea. Fa idha arada alfaridha, anapotaka kuswali sala faradhi, nazala, anateremka mtume, fastaqbila alqibla, anaelekea kibla. Qala alhafidh bin Hajari, amesema Imam Hafidh bin Hajari fi lfathi, katika kitabu kinaitwa Fathul Bari, sharhi ya Sahihi al-Bukhari. Wal hadithu, na hii hadithi hii dalun, ni yenye kujulisha ala adami tarki istiqbali alqibla fi lfaridha, inajulisha kwamba kutokiacha kukielekea qibla katika swala ya faradhi. Wa huwa ijma'u, nayo hiyo ndiyo makubaliano ya wanazuoni. Tumeswali hapa, baada ya kuswali, jamani, kumbe tumeelekea siko huku, sio kibla. Swala hiyo itakuwa ni batil, tuelekee upande wa kibla, tuelekee upande wa kibla, tuianze tena swala kwa kuelekea kibla. Sasa wale ambao waliokuwa na swali wameelekea kibla cha Baitul Maqdis, ikaja amri kwamba waache kibla kile waelekee kibla kipya cha Makka. Tena wamo katika kitendo cha kuswali wameelekea upande huku, mathalan ndio Baitul Maqdis huku wameelekea. Sasa huku imeshakuja amri kwa mtume, na inapokuja amri kwa mtume pale pale inafanywa kazi, pale pale inafanywa kazi. Sio kwamba mpaka kipindi fulani ndio tunakata tunafanya hivi. Ikija tu pale pale uache. Na ndio maana ulipoharamishwa ulevi, ilipokuja ile aya tahrimul ba'in, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ilipokuja hii fajtanibuhu la'allakum tuflihun, kuna masahaba alikuwa amekamata ulevi, wakaambiwa kuna aya imeteremka, wakamwaga. Watu wakapita kwenye majumba mle, yakamwagwa majungu ya ulevi. Kuanzia pale ndo aya inafanya kazi.
Sasa wanaelekea huku Baitul Maqdis, huku kwa mtume ishakuja amri, mtume sasa aache kibla hichi aelekee kibla cha Maka hichi huku. Hawa huku hawajui amri imekuja kwa mtume. Kwa hiyo kuna maswahaba kule kwa mtume wakaipata taarifa, ndio wanakuja maeneo ya huku wanawakuta wenzi wao wanaswali, lakini upande walioelekea ni wa huku Baitul Maqdis, na wakati huo tayari kibla kimebadilishwa. Wakaambia, nyie siko huko, sasa hivi hatuelekei tena huko, tunatakiwa tuelekee kibla cha Makka. Wakageuka pale pale kwenye swala, wakaacha kibla kile wakageuka kibla cha Makka. Lakini kwa sisi hapa imetokea sasa, mtu anakuja, we mbona unaswali siko kibla huko, siko upande wa kibla, kibla huko ulipokipa mgongo. Sio kwamba ugeuke, ile swala yako imebatilika yote, uanze tena kwa kuelekea kibla, kwa sababu wale kule walipokuwa wameelekea ndipo kibla husika, lakini imekuja amri ya kubadilishiwa, wao hawakujua, na ndio walipoambiwa kwamba huko siko, wakageuka huku. Lakini wangeambiwa kwamba huko siko, wakaelekea huko huko, swala yao ingebatilika, maana yake washajua sasa, kwa wakaacha wakaelekea kibla cha huku. Kwa anasema wal hadithu dalun ala adami tarki istiqbali alqibla, hadithi inajulisha kwamba hutakiwi kutofaa kukiacha qibla fil faridha, katika swala ya faradhi, wa huwa ijma'un, nayo ni makubaliano ya wanazuoni. Lakini rukhiswa, pameruhusiwa fi shiddati alkhawfi, panapokuwa na vita vikali, iwe shiddatul khawfi, mapambano yale yanaendelea. Faidatun, faida. Rawa al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari wa Muslim na Imam Muslim, an Sayyidina al-Barra ibn Azib radhiyallahu anhuma qal, amesema kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah, qad salla nahau Baitil Maqdis, ameswali upande wa msikiti wa Baitul Maqdis 16 au 17 shahran, miezi 16 au miezi 17 akielekea kibla cha Baitul Maqdis, ndio kibla chake cha mwanzo mtume hicho. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume wa Allah, yuhibbu, anapenda, an yuwajjaha, aelekee, an yuwajjahu ila alkaaba, alikuwa mtume anapenda, hamu yake kubwa aelekee kule kwenye Kaaba. Ana shauku hiyo mtume, kila wakati anaangalia juu tu, msibadilishiwe kibla, akipenda pale Kaaba. Na kabla kwenye Kaaba pana historia kubwa pale, na mtume ana haki ya pale kwenye Kaaba kwa ule mji mtukufu wa Makka, mtume ana haki kabisa. Ndo anaambiwa na Allah, la uqsimu bihadha albalad, naapa kwa mji huu wa Makka, wa anta, na wewe Muhammad, hillum bihadha albalad, ndiye mwenyewe mji huu, wewe ndio unastahiki mji huu, hakuna wa kukutoa, ni mji wako. Kiangalia mtume kapataje mji wake? Kupitia baba yake Nabii Ibrahim. Ibrahim kamzaa Ismail, Ismail na kule kazaliwa Ishaqa, wawili hao, kila mmoja na upande wake, baba yao mmoja, mama mbalimbali. Ismail mama yake ni Hajara, ndiye mkubwa kuliko Ishaqa, na Ishaqa mama yake Sara, yeye ndiye mdogo. Lakini kindoa mama Sara ndiyo kaolewa mwanzo, lakini Allah hakumruzuku mtoto, kapata umri mkubwa, akaja akapewa mtoto kwa bishara. Na alipopewa hiyo bishara ikawa Nabii Ibrahim na mkewe Sara, mama Sara alijipiga piga, hentazaa kweli mie ajuzu na aqim, mie tasa. Kwa alimzaa huyu Ismail kwa mama Hajara, ndiye Ismaili kinachukuliwa kidogo, kitoto cha kunyonya kinakwenda kutupwa pale Makka na mama yake mama Hajara, wawili tu Wakati huo mji wa Maka ni jangwa tupu, hakuna hata mimea wala hakuna maji wala chakula. Wako wawili tu, wakakaa pale wakaishi mpaka ikaja ile yakapatikana baadhi ya matendo, maji yaliwaishia, ikawa mama Hajara anatafuta maji, ndio akawa anakwenda Safa wal Marwa. Kwa kuna kitendo hichi cha wale ambao mahujaji kwenda Safa kwenda Marwa, akawa sasa anakimbia Safa wal Marwa, anatafuta maji, anaangalia hakuna dalili za ndege, tutakaa vipi bila ya maji hapa kwenye jangwa tupu. Kakieka Kismail pale kinapiga piga miguu yake. Anakuja mama Hajara shakata tamaa, ndo hakuna maji. Anakuta kuna kijichemchem kinabubujika maji, akakikimbilia na kutafuta kijitofali, anachimba akisema zami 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 zami, ewe maji jikusanye, mimi nilikuwa ninakutafuta. Wakapata huduma ya maji, ndio maji yale ya Zamzam, ndio asili yake. Na Mtume anasema maji ya Zamzam kwa nia ya mwenye kuyanywa haya maji ya Zamzam, ya Rabbi, ninakunywa haya maji, mimi nina matatizo ya tumbo, iwe ni shifa kwa maji haya. Mtume anasema basi maji ya Zamzam yanatibu kwa nia ya yule ambaye mwenye kuyanywa maji hayo. Kwa kakaa pale, yakaja yaliyokuja katika mji mtukufu wa Maka, ndio asli. Mpaka tena Nabii Ibrahimu aliwaacha pale, anakuja anamkuta Ismail, anakimbia kimbia, anaweza kutembea naye sasa, ndo akamwambia tujenge Kaaba. Ndo Nabii Ibrahim akanyanyua kuta za Kaaba, foundation ilikuweko pale imewekwa na malaika. Ndio Allah anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Wakanyanyua kuta za Kaaba, ndio mahala kunaitwa makamu Ibrahim. Kwa wale ambao waliokwenda hija wanajua, na wale ambao hawajaenda hija wana uwezo. Hii safari tamu mno, hakuna safari tamu kama safari ya hija. Najiwekee katika uhai wako, usije ukakosa kwenda hija. Unakwenda kukabiliana na nyumba takatifu Kaaba. Mara ya mwanzo unaingia tu mji wa Makka, unaikuta Kaaba, unashtuka. Hapa ndipo mahala alipokuwa Mtume swalla salama akifanya ibada, pale ndipo viwanja vya Arafa aliposimama Mtume. Kwa makamu Ibrahim ndiyo sehemu ambapo Nabii Ibrahim alisimama wakati anajenga ile Kaaba. Ilipokamilika akaambiwa vipi? Waadhin fi nnasi bilhaji yaatuka rijala, waite watu watekeleze ibada hija. Ndio mpaka leo kunatekelezwa ibada hija. Mwenye kwenda huko akaswali swala moja kwenye msikiti wa Maka, swala moja tu ile, pengine swala ya Aisha kaiswali pale, ni bora, sababu zake ni kubwa zaidi, kama kwamba kwa huku miji mingine ameswali swala 100,000, swala 100,000 kwa swala moja kule Maka. Kwa kule ni mji ambao tunatakiwa twende sisi, na wengi tunaweza kwenda kule, tujipange tu vizuri, usije ukafa hali ya kuona uwezo hukwenda kule, itakuwa ni dhima kwako, utakuwa na deni lo halifutiki. Mwanadamu akifa na madeni mawili, kuna deni la binadamu kwa binadamu na kuna deni la Allah. Deni la Allah ni ibada ya hija, ibada ya zaka. Umekuwa na uwezo wa kwenda hija, hukwenda, una deni yaumal qiyama, utakuja kutakiwa ulilipe deni hilo. Utalilipa vipi? Ndio utakuja kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tumalizia, anasema Mtume aliswali akielekea upande huo wa Baitul Maqdis 16 au 17 shahran, kwa siku 10, kwa miezi 16 au miezi 17. Wakana Rasulullah, na alikuwa Mtume yuhibbu, anapenda an yuwajjaha, aelekee Mtume ila alkaaba, katika upande wa Kaaba. Fa anzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha, qad nara, hakika tumeona, tumekuona ye Muhammad, taqalluba wajhika, ukigeuza geuza uso wako, fi samai, ukigeuza mbinguni, ukiangalia huku na huku. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza kibla chako unachokiridhia. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, sasa elekeza uso wako msikiti mtukufu, acha kibla hicho, elekea kibla hicho. Ai nahwu almasjid alharam, Upande wa msikiti mtakatifu, fi Makka, katika mji wa Makka. Qala al-Imamu an-Nawawi, Imamu Nawawi amesema rahimahullahu ta'ala, Allah mrehemu, fi sharhi al-Muhadhabi, katika kitabu chake kinaitwa Sharhu al-Muhadhabi, mujallad wa 3 ukurasa namba 191. Qala ahlul lugha, wamesema watu wa lugha, aslul qibla aljiha, asli ya qibla ni upande. Wasumiyatil Kaaba qibla, na imeitwa ile Kaaba ni qibla, lianna almusalli, kwa sababu mwenye kuswali, yuqabiluha wa tuqabiluhu, anakiangalia kile kibla ile Kaaba, na kabla na Kaaba nayo inamwangalia, ndio kikaitwa qibla, sababu vina kabiliana vyote, anaangalia na Kaaba inamwangalia yule mwenye kuswali. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na popote utakapotoka kuelekea au utakapoelekea popote, utakapotoka kuelekea popote, fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu wakati unafanya ibada. Wa haithu ma kuntum, na nyinyi umma wake Muhammad, popote pale mlipo katika nchi zenu, fawallu wujuhakum shatrahu, nyuso zenu zielekezeni upande wa msikiti mtukufu. Walmuradu bilmasjidil haram huna ainul Kaaba, ni kule katika upande wa Kaaba. Qala al-Imam al-Hafidh an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharh al-Muhadhab, amesema i'lam, jueni, anna al-masjid al-haram, kwenye hamish ndani mwe tunaangalia kwenye hamish namba 23. I'lam, jueni, anna al-masjid al-haram, hakika msikiti mtukufu, qad yutlaqu wa yuradu bihi al-Kaaba faqat, huachiliwa na hukusudiwa Kaaba. Waqad yuradu bihi almasjid, na wakati mwingine hutakiwa ni msikiti. Wakati mwingine huachiliwa kwamba ikawa ni ile Kaaba, au wakati mwingine ikawa ni msikiti. Waqad yuradu bihi Makkata kulliha, na wakati mwingine hutakiwa ile Maka yote ile ikijumuisha msikiti na Kaaba yake. Waqad yuradu bihi Makkata, na hutakiwa wakati mwingine Makka ma'al harami, pamoja na haram, haulaha bikamalihi, pembezoni mwake na ukamilifu wake. Waqad jaat nususu shar'i, na imekuja nasu ya kisheria bihadhihi al-aqsami al-arba'a, kwa hivi vigawanyo vinne. Famin al-awwal, cha mwanzo, qaulullahi ta'ala, kauli yake Allah mtukufu aliposema fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu. Wa min athani qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam salatun fi masjidi hadha, Mtume anasema swala itakayosaliwa katika msikiti huu Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume pale Makka. Salatun fi masjidi hadha, swala itakayosaliwa katika msikiti huu khairun, anakusudia msikiti wa Madina we. Salatun fi masjidi hadha Masjidun Nabawi, swala itakayosaliwa katika msikiti wa Mtume Masjidin Nabawi Madina, swala moja khairun, ni bora, min alfi salatin, kuliko swala 1000 fima siwahu, zisizokuwa katika msikiti usiokuwa huo. Swala moja ya msikiti wa Madina pale ni bora kuliko swala 1000. Angalia utukufu wa mji. Illa almasjid alharam, isipokuwa msikiti mtukufu wa Makka, huu umezidi, kwa sababu msikiti wa Makka swala moja pale ni bora kuliko swala 100, kuliko swala miatu alfi swala, kuliko swala 100,000.
Katika misikiti mingineyo. Wa qawluhu, na kauli yake, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajidi, mtu asifunge safari isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Utakuta mtu aili kizo hii, ngoja mimi nitoke niende nikapumzike na familia, nende Uingereza kidogo, nende Marekani. Kumbe angetoka kaenda huku. Huyu anasema Mtume, isifungwe safari isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Masjidun Nabawi, akaitaja Mtume msikiti ule wa Mtume kule Madina, msikiti mtukufu wa Maka kwa utukufu wake. Wa minarabi, na kwa ya nne, qauluhu ta'ala innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni najisi. Fala yaqrabu almasjid alharam, wasiukaribie msikiti mtukufu, ai Makka, msikiti wa Makka, ma haramiha, pamoja na haramu yake alkhariji ya nje, ila alhilli. Wa amma thalis wa huwa Makka, faqala almufassiruna huwa almuradu biqawlihi ta'ala, makusudio kwa kauli yake Allah subhana alladhi, ametukuka yule ambaye asra biabdihi laila, aliyempeleka mja wake wakati wa usiku, minal masjidil harami, kamtoa msikiti mtukufu wa Makka, ila almasjidil aqsa, akampeleka kule Baitul Maqdis Palestine, katika msikiti ule. Wa kana al-isra'u min dauri Makka, na ilikuwa Isra katika mzunguruko wa Makka. Ndo pale Mtume katoka Makka mpaka Baitul Maqdis, kaianzia pale safari ile usiku. Mtume kalala, anaitwa tu Muhammad, naamka nani anita, haangalia huku kulia kushoto hakuna mtu, anarejea analala. Kalala kidogo, Muhammad, Muhammad, nyanyuka. Anyanyuka, naangalia kulia kushoto, nani ananiita? Anarejea tena lala. Muhammad, anatahamaki Jibril ambaye atoka Muhammad, panda mnyama twenzetu. Wakampanda buraku kutoka pale Makka mpaka Baitul Maqdis. Safari hapo inachukua miezi kadhaa mpaka ufike. Wakaenda kwa siku moja Baitul Maqdis. Walipofika wakashuka kwenye ule mnyama, wakamfunga na kitobo pale kipo, Jibril katoboa kwa kidole chake, wakamfunga, wakaingia msikitini, akawasalisha mitume wote waliopita, akawakuta pale. Mtume akawa ndio imamu. Angalia kwamba Allah anasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, msije mkasema waliopigania jihadi wamekufa, bal ahyaun, wako hai, walakin la tashurun, nyinyi hamtambui. Wa fi riwaya inda rabbihim yurzaqun, wanaruzukiwa kwa Mola wao. Kawasalisha mitume wote na washakufa. Alipotoka msikitini ndio wakapanda sasa. Hiyo ndio miraji. Miraji ni ngazi. Hawakumchukua yule mnyama tena, alimwacha pale pale. Wakapanda mpaka mbinguni, ndio akaenda huko mpaka mbingu wa saba, akakabidhiwa ibada ya swala, akayaona aliyoyaona huko. Miongoni mwa aliyoyaona Mtume, anapita mahala anasikia makelele, watu wanapiga makelele. Mtume anachungulia akaona kama tanuri, juu kuna kijishimo kidogo, lakini chini limetanuka. Kwa hiyo anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Wa kana alisra'u min dawri Makka, Isra ilikuwa katika mzunguko wa Makka. Wa qaulullahi ta'ala dhalika liman lam yakun ahluhu hadhiri almasjidil haram, hayo ni kwa wale ambao waliokuwa watu wake hawakuhudhuria pale katika msikiti mtukufu. Kwa hiyo neno hili linatumika kwa kauli nyingi mbalimbali. Almasjidil Haram inatumika, yani Alkaaba inatumika kwamba ni msikiti, Alkaaba linatumika lile Kaaba yenyewe, Kaaba inatumika kwamba yote lina viunga vyake pale kama ilivyokuja. Inshallah nadhani tufike hapa, tukuja kuondokea mlango unaofuata.
As-salatu fi at-ta'ira was-safina was-sayyara, swala katika ndege kwa wale wasafiri, swala katika jahazi kwa wale wavuvi huko baharini, swala katika gari. Katika darsa itakayofuatia Allah tuwafikishe. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama kuna swali juu ya tulichokisoma insha Allah. Naam.
Naam, tumeona kwamba mtu akishuka kwenye kuswali faradhi ndani ya gari na msafiri wa mkoani mkoa kuanzia asubuhi, pengine anaelekea Dar es Salaam usiku, labda huyo pia anafanyaje sasa?
Anauliza kwamba swala ya faradhi huwezi kuswali katika gari. Naam, sahihi. Sasa inakuwaje kwa msafiri ambaye anayetoka Dar es Salaam kuelekea mkoani, hata akifika kule ni usiku, yeye itakuwaje utekelezaji wa ibada ya swala? Akiondoka pale Ubungo saa 12 asubuhi, pengine anaelekea Dodoma. Dodoma hata akifika kule magharibi, mtu huyo atakwenda bila shaka hili basi araundi ya mchana mchana hapa saa 5 5, saa 7 7 litakuwa sila vituo la simama.
Inasimama kama dakika 5 pengine au 10 dakika.
Haya, imefika saa 7 lile basi limesimama. Kwa hiyo watu wakapa, jamani, dakika 5 mwenye kwenda kuchimba dawa sijui kufanya nini, tunatoa dakika 10. Hapo hapo utautumia muda kwa kuswali pale pale tu nje ya basi, utaswali swala ya dhuhuri na la asri kwa wakati mmoja, na utaswali rakaa mbili mbili. Utaswali swalatu safari, utafanya jamu taqdimu. Jamu taqdim ni kuichanganya swala ya dhuhuri na la asri kwa wakati wa dhuhuri. Kwa utaswali usalli salatu dhuhuri rakaataini, Allahu akbar. Ukimaliza utatoa salamu. Baadaye hapo hapo utaswali dhuhuri, utasema jamu salatu dhuhuri jamu taqdim rakaataini, Allahu akbar. Ukimaliza nao utatoa salamu, umeshaswali swala mbili, dhuhuri na laasiri. Ukifika kule Dodoma, pengine wakati wa magharibi au wakati wa isha au saa 4 za usiku, utachanganya pia baina ya magharibi na isha, utaswali kwa huo wakati. Kama utaswali wakati wa isha itakuwa ni jamu taakhirin, utaswali magharibi raka 3 kwa sababu haipunguzwi. Isha utaswali raka 2. Bila shaka alfajiri utakuwa ushafika sehemu yako, umelala pale, utaswali kama kawaida raka 2. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo swalatu safari iko namna mbili, kuna imma jamu taqdimu wa taakhiri. Mfano, unatoka hapa kuelekea Mwanza. Kwa hiyo Mwanza safari yako hata ukifika Mwanza saa 11 za jioni, hapo katikati hapo kumepita wakati wa dhuhuri, wewe ume kwenye gari, basi unaweza wewe ukenda ukaswali kule Mwanza wakati wa saa 11 swala ya dhuhuri na swala la asiri kwa wakati ule, ukaifanya ni jamu taakhiri. Jamu taakhiri ni ile swala ya mwanzo kuikushanya na swala ya mwisho ukaiswali wakati wa mwisho. Jamu taqdim ni ile swala ya mwanzo kuikusanya na ya mwisho ukaiswali wakati wa mwanzo. Na hii ni Allah kuwafanyia takhfifu waja wake, isije ikawa dharura kwamba mimi niko safarini mimi siswali. Ibada ambayo aliyokatazwa mtu asifanye kwa safarini ni funga. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Ndio hadithi ya Mtume ikaja, anasema laisa minal birri, sio wema, asiyamu fi safari, mtu kufunga hali ya kuwa yuko katika safari. Imekuja hadithi sahihi kabisa. Kwa ndio namna hiyo utaswali kwa kuchanganya changanya mbili mbili ukapunguza. Naam, wallahu a'lam. Naam.
Kama kina mama huwa wanataka
Kwenye mambo hayo pengine labda anataka kwenda mwituni au pwani wakati wa alfajiri pale, kwa maana ikishasoma tu ile adhana yeye anaswali pale, kwa ile adhana ya kuingia ile swala ile ikoje?
Naam. Swala inaingia kwa kuingia wakati wake, na wakina mama wanatakiwa inapoingia swala wafanye haraka kuswali, kwa sababu ikiwa ataichelewesha swala imeshaingia, akaja akapata hedhi mbele huko, itakuwa huyu kaiacha swala, kwa sababu mwanzo ilipoingia alikuwa ana sababu. Kwa maadamu wakati umeingia wa subuhi ushaingia, basi anaweza akaswali, na wala sio kwamba ngoja mpaka amalize wale kule msikitini. Haikuja hivyo. Maadamu umeshaingia wakati wa swala, wanaweza akaswali, wala hakuna shida yoyote. Wallahu a'lam.